Kwenye giza giza hatutoki na ngeu hapa. Twende kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 17. Injili ya Yohana sura ile ya 17. Tanzia mstari wa kwanza. Bible inasema hivi: maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yohana 14 taanza mstari wa kwanza. Bible inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Majina yangu hayajabadilika, ni yale yale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa waliokuwepo jana, majina yangu ni yale yale. Ninaitwa mwinjilisti na mchungaji Stanley Omali Matingisa, Muislamu mmoja aliyeokoka. Niliacha msahafu na kukamata Biblia na kumsema Yesu ni Bwana mbele ya watu. Haleluya. Zamani nilikuwa naitwa Ramadhani Omali Matingisa, lakini baada ya kubatizwa ninaitwa Stanley. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ujumbe wa leo, kila unachokiona kina mwenyewe. Mwambie mwenzako, kila unachokiona kina mwenyewe. Mwambie kwa ujasiri kabisa, kila unachokiona kina mwenyewe. Haleluya. Kilichomleta Yesu duniani, amepewa mamlaka na Mungu, na mamlaka aliyopewa ili awape watu uzima wa milele. Na ndiyo habari ninazozihubiri jioni ya leo, ili watu wapate ule uzima wa milele. Ndio maana nitakuwa kwamba kila unachokiona kina mwenyewe. Ukiona nyumba pale ina mwenyewe, ukiona gari lina mwenyewe, kila unachokiona. Ukiona mbuzi anatembea ana mwenyewe, ukiona eneo lina mwenyewe. Haleluya! Kwa sababu kila unachokiona, ukiona ng'ombe ana mwenyewe, na huo uzima ulionao una mwenyewe. Usijisahau mwanadamu, siku zako zinahesabika. Siona unalala unaamka ukadhania duniani umejileta. Kwa tambua mwanadamu, kila unachokiona yupo anayekimiliki, si mali yako. Kila unachokiona kina mwenyewe, na wewe una vitu unavyovimiliki, una maamuzi navyo, lakini uhai wako huna maamuzi nao. Ndio maana kila siku unavyoamka, kweli unapanga bajeti ya kula, lakini hujawahi kupanga bajeti ya uzima. Hata siku Moja hujapanga bajeti ya uzima wala bajeti ya kula, we ni hodari. Bajeti ya kujenga unapanga, bajeti ya masomo unayapanga, lakini bajeti ya hatima ya uzima wako huwezi kupanga, maana litakalotokea baada ya saa moja huwezi kulielewa, maana huo uhai una mwenyewe. Maneno haya aliyosema Yesu akiomba mbele za Baba yake, yeye ni mwana wa Mungu. Ingawa kuna watu fulani wakishashiba maharage yao wanasema Yesu sio mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwani mwana wa simba ni nani? Ni simba. Kwa Yesu ni mwana wa Mungu, tena ni Mungu kamili. Mtoto wa kuku anabaki kuwa kuku, na mtoto wa mtu anabaki kuwa mtu, na mwana wa Mungu anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hiyo inanidhihirishia kwenye vitabu vyote nilivyosoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, siongei habari za dini. Kama dini zilikuwepo hata kabla Yesu hajaja, dini zilikuwepo, na hao hao wenye dini ndio watenda dhambi wakubwa. Walevi na wazinzi wanaingia kwenye majumba ya kuabudu. Wachawi na waganga wa kienyeji wanaingia kwenye majumba ya kuabudu. Kama dini ingekuwa msaada, Yesu asingelikuja duniani. Haleluya! Ndio maana sina haja ya kuongea habari za dini. Wengine wanadai dini yao ya kwanza, hata ungekuwa dini yako ya 20 haitakusaidia. Kama huna Yesu ni ubatili na kujilisha upepo.
Amen.
Haleluya! Ya, dini zilikuwepo na dunia nzima ziko dini kuu saba tu. Ziko dini kuu saba duniani kote. Yaliyobakia ni madhehebu tu hayo. Lakini watu wakuta kuelewa, sema mimi dini yangu ya kwanza. Hao wanaodai dini yao ya kwanza katika utaratibu wa dini ni ya sita. Dini ziko saba tu. Wako Wabudha, wapo Wahindu, wako wa Confucian, wako wa Shinto, wako wa Ujani. Haya ndio madini makuu. Wako wa Kristo, wako na Waislamu. Na katika dini zote hizi ziko saba tu, yaliyobakia ni matawi tu. Usijivunie dini, jivunie Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu akawaambia hadharani, kwa sababu kila unachokiona kina mwenyewe. Watu wapo duniani wanatembea kule na kule, lakini bado wanatembea katika shida. Kweli wanaabudu, lakini matatizo bado yanawaandama, bado magonjwa yanawanyanyasa, bado mashida yanawasonga. Yesu siku moja tuliposoma hapo ndipo aliposema, akainua mikono yake juu akimuomba Baba yake, akasema, kwa kuwa umenipa mamlaka, aliyekabidhiwa mamlaka ya kuwapa watu uzima wa